The Bantu. The Bantu.
Leo Kevin, hapo una ugeni tena kwa mara nyingine. Tuna ugeni sisi kama The Bantu, lakini yeye ndo
Umeketi nao mkabala.
anapataga nafasi ya kukaa na wageni wetu.
Kwani huwa mnapata tabu?
Tunakufurahia.
Ah, basi jambo la heri.
Tunakufurahia.
Naam.
Yeah, sasa leo tuko na Dr. Ezekiel A. Kiogho ambaye yeye ni mrakibu wa polisi kamisheni ya polisi jamii makao makuu Dodoma. All the way from Dodoma mpaka kwenye
Naam.
Dar es Salaam Bantu, yeah.
studio ya ST Bongo kwenye The Bantu.
Na mimi ndo mara ya kwanza bwana kwenye safari yangu yote ya uandishi wa habari nafanya interview au mahojiano na askari polisi ambaye ni dokta.
Okay.
Aha, okay. So
Wengine hawakuwa na, hapana, mimi pia.
Wewe ulishakubahatika ndugu yangu?
mimi pia ndo mara ya kwanza.
Ila sikuwa nimegundua hilo kama
Ah.
Dokta, karibu
Bwana.
Naam.
sana.
wewe pia ni daktari.
Asante sana.
Habari za majukumu, habari za Dodoma.
Na Dodoma salama kabisa. Kwa kweli nimefarijika na mimi kuwa mahali hapa kwa sababu najua tutazungumza na kada mbalimbali za watu na tutajadili changamoto mbalimbali, tutatengeneza miundo mbalimbali, miundo mbinu kwa ajili ya kutanzua changamoto ambazo zitakuwa zimejitokeza.
Of course. Yeah. Yeah. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo nipo, wale wenyewe wanasema nimejaa tele. Kwa hiyo mimi nipo, nimefika.
Yeah, kama pishi la mchele.
Tukutumie mpaka tutakapomaliza.
Naam, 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 naam.
Yes, na kikubwa ambacho tutazungumza leo ni mfumo sahihi wa malezi bora. Na pia wakati namtambulisha nilisema neno polisi jamii.
Yeah.
Pengine Mbantu akashtuka kidogo, polisi jamii, kuna utofauti gani polisi jamii ama hiki ni kitu gani, wanafanya kazi gani? Labda dokta tungeanzia hapo
Yeah.
Naam.
utuelezee.
Yaani kimsingi kama nilivyosema, mimi natoka makao makuu ya Jeshi la Polisi, lakini nafanya kazi na kamisheni ya Polisi Jamii.
Okay.
Polisi Jamii ni moja kati ya kamisheni 8 zinazoliunda Jeshi la Polisi kiutendaji. Awali haikuwepo hii kamisheni ya Polisi Jamii, lakini ikaonekana uko umuhimu wa kuwepo kwa hii kamisheni ambayo itafanya kazi karibu kabisa na wananchi, ambayo itawaweka wananchi pamoja, itatengeneza ubia na urafiki na wananchi kwa ajili ya kubaini na kuzuia changamoto za uhalifu zinazojitokeza kwenye jamii ili jamii isipatwe na madhara.
Yeah.
Nikiwapitisha tu kidogo tu kwa ufupi, unajua hapo awali kumekuwa na gepu kubwa sana baina ya wananchi na jeshi la polisi.
Kabisa.
Watu wamekuwa wakiliogopa jeshi la polisi.
Ni kweli.
Mtu akiona tu polisi, huyo mtu anakata upande huu.
Anakimbia.
Yaani wala ikiwezekana hajawahi kukutwa na tukio, hajawahi kwenda jela, lakini ni hofu tu imejengeka.
Yeah.
Lakini wakati mwingine hii inatokana na misingi ya kikoloni ilivyokuwepo. Zamani jeshi letu lilianzishwa na mkoloni. Lakini mkoloni alifanya kazi kwa maslahi yake yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Na wakati mwingine alitumia nguvu na ubabe katika utekelezaji wa majukumu yake.
Yeah.
Kwa hiyo jamii ikatengeneza hofu ya kuliogopa jeshi la polisi. Lakini sasa tunalo jeshi linalofanya kazi kwa Tanzania huru. Kwa hiyo baada ya uhuru tusingetarajia tena mambo ya jamii kuiogopa jeshi la polisi.
Yeah.
Lakini tukaona hilo gap lipo, japokuwa mambo mengine ni ya kihistoria, kwa sababu hata wazazi, familia walikuwa mara nyingi sana unaona mtoto Kigoma kula chakula uji, nitakuitia polisi nakwambia.
Ndio.
Nitakuitia. Kwa hiyo unaweza kukuta mtoto anazaliwa anamuogopa tu polisi.
Ana hofu.
Anakuwa anamuogopa tu. Kwa hiyo umbali ukaendelea kuwepo baina ya jeshi la polisi na wananchi.
Ndio.
Lakini tukasema hapana. Kwa hiyo kamisheni ya polisi jamii inakuja maalum sasa kutengeneza ukaribu baina ya wananchi na jeshi la polisi na kuwafanya wananchi waone kwamba jeshi la polisi ni kimbilio, liko kwa ajili ya usalama wa wananchi. Kwa hiyo nikizungumzia polisi jamii, hii ni dhana, ni falsafa. Falsafa jumuishi inayowajumuisha wananchi na jeshi la polisi kufanya kazi kwa ubia katika masuala ya ulinzi na usalama wa maisha na mali, hasa katika kubaini, kuzuia na kutanzua changamoto za uhalifu kabla hazijaleta madhara kwenye jamii.
Okay.
Yeah. Na kamisheni yenyewe inalenga sana, ndio maana unaona kuna mambo matatu ambayo tunayazingatia. Kwanza, kuwajengea wananchi kuielewa falsafa yenyewe ya polisi jamii, kwa sababu wakielewa wataiishi na wataifanyia kazi. Lakini la pili, kuwajengea uwezo jamii yenyewe kwa mazingira ya kwao wenyewe kubaini na kuzuia na kutanzua changamoto za uhalifu zinazowakabili kwenye maeneo yao, kwa sababu polisi hawezi kuwa kila mahali. Kwa hiyo yapo mambo ambayo wao wanaweza kufanya, baadaye wakashirikiana na polisi wakaweza kudhibiti.
Lakini pia kutumia mfumo huo kama uchakataji wa taarifa za mapema za kutoa kwa askari ili kuhakikisha maeneo ya changamoto za uhalifu na wahalifu hawapati nafasi wala kupata fursa ya kufanya matukio kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo hivyo ndivyo kamisheni yetu ya polisi jamii inafanya kazi.
Inafanya kazi.
Lakini pia tunawaelimisha pia staff wetu wa ndani kushirikiana, kuwa na mahusiano mema na jamii ili kuhakikisha kwamba tunatengeneza kuaminiana na daraja nzuri la pamoja.
Na kuwa na daraja zuri kati ya jamii na sasa huku mtaani tumekuwa na walinzi sasa ambao umezungumza kwamba jamii inaweza ikashirikiana wenyewe ikawa na tukajilinda sisi wenyewe bila kutegemea jeshi la polisi. Sasa wakishajiunga hawa wananchi wanakuwa ni polisi jamii, kwa sababu tumekuwa tuna watu ambao wana mikreti wenyewe hiyo dhana na wanajilinda wao wenyewe, lakini wamekuwa wanajiita ni maaskari. Ukirudi nyumbani bana, kaa chini, kaa chini ni nyingi, vipigo kidogo wa usiku wale.
Unazungumzia sungusungu wale wa usiku.
Sasa nataka kujua kwamba wale nayo tunawatemu kama ni polisi jamii au wao wana cheo kingine kwenye hiyo commission.
Yaani kimsingi tunapozungumzia polisi ni watu na watu ni polisi, yaani polisi ni jamii na jamii ni polisi. Na maana jukumu la swala la ulinzi na usalama ni la kila mtu.
Okay.
Kwa hiyo wewe unapochakata taarifa kuwawezesha polisi na kuhakikisha usalama unaimarika kwenye maeneo yako, wewe ni unafanya kazi ya polisi jamii.
Polisi na
Yaani unafanya shughuli za ulinzi na usalama ili hali ukiwa wewe ni mwananchi wa kawaida.
Kawaida.
Umenielewa? Lakini sasa falsafa hii ndiyo inazalisha sasa uwepo wa vikundi vya ulinzi shirikishi. Kwa hiyo naona utofauti niliyosema kwamba hii polisi jamii ni falsafa jumuishi inayojumuisha watu wote kuwa na nafasi ya kushirikiana na jeshi la polisi katika masuala ya ulinzi na usalama.
Okay.
Lakini kupitia falsafa hii inatengeneza ushiriki wa jamii moja kwa moja kwa kuunda vikundi ambavyo vitaangalia usalama kwenye maeneo yao. Na vile vikundi si mali ya polisi, ni mali ya jamii. Na wala haviundwi na polisi. Polisi sisi tunabaki kuwa wawezeshaji, waelimishaji na wahamasishaji, lakini ni washauri katika masuala ya ulinzi na usalama. Kama nilivyozungumzia ile hoja ya pili kwamba mjadala huu unakuwepo kwamba jamii yenyewe inazitazama changamoto ambazo zinakabili kwenye maeneo ya kwao. Then wanaangalia tufanye nini? Then wanamwambia mwenyekiti wa serikali na mtendaji, jamani, mwenyekiti itisha mkutano, anaitisha mkutano. Tunaona kuna haya na haya na haya yanajitokeza kwenye maeneo yetu, tufanye nini? Anasema jamani, lazima tuwe na vijana au tuwe na kundi ambalo lina support swala la ulinzi kwenye maeneo yetu. Lakini Dar es Salaam hapa kumebahatika kuwa na sheria za ulinzi wa umma, nimeona 2023 ambayo inamtaka kila mtu kushiriki.
Yeah.
Sasa kinachotokea kushiriki katika masuala ya ulinzi na usalama, kinachotokea wengine labda uko kwenye programu ya vipindi, mwingine yuko benki wapi. Kwa hiyo wanapatikana wale ambao wako free kwamba jamani, sisi tutaingia kulinda, lakini tuwawezeshe tochi, tuwawezeshe hiki na kile ili wafanye.
Yeah. Kuweza kufanya hiyo kazi.
Na ushauri wetu mkubwa kama jeshi la polisi kwamba zile timu zichaguliwe kwenye maeneo husika. Ina maana tukiwa mtaa wote sisi tunafahamiana, hata tukilinda najua huyu baba fulani ndio umerudi, pita nenda kwa usalama.
Yeah.
We vipi mzee jambo huku naenda.
Kwa sababu tayari wanajuana.
Maana wanajuana na mmechagua watu kwenye maeneo yenu.
Mmejuana.
Okay.
Kwa hiyo watafanya kazi kwa ufanisi, lakini mtaangalia vigezo vya kuchagua vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo vyenye maadili mema, vinavyozingatia maadili, vinavyojua utu, zinafuata sheria. Na ndio maana sasa tutagusa kwenye mradi wa polisi kata. Sisi tunao polisi kata katika kila kata kote nchini. Umenielewa?
Dokta, kwa hiyo natamani kuuliza kitu kimoja. Kwa maana hiyo ni kwamba hakuna mtu ambaye anaitwa polisi jamii huku mitaani kwetu.
Hayupo, ila kuna vikundi vya ulinzi shirikishi. Kikundi cha ulinzi shirikishi Mtakuja, kikundi cha ulinzi shirikishi Matalawe, kikundi cha ulinzi shirikishi Kawe, kikundi ndio hivyo inavyotakiwa.
Bantu.
Kwenye ngazi ya kata tunao askari polisi ambao
Haya.
Yeah.
waliletwa kwa msingi huo hiyo nadharia ama falsafa uliyozungumza
Ndio.
Ya polisi jamii.
ya polisi jamii.
Naam.
Wale tunawatambua vipi na shughuli zao haswa ni zipi ngazi ya kata?
Sasa nikwambie kwanza, jeshi la polisi kwa kutekeleza maelekezo ya serikali kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Umenielewa? Kwamba ukisoma sura ya 5 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara 104 inasema kutakuwepo na polisi kata katika kila kata ambaye atakuwa mshauri wa masuala ya ulinzi na usalama kwenye kata akishirikiana na mtendaji kata. Umenielewa? Hiyo ni mikakati ya serikali ilivyo.
Yeah.
Lakini jeshi la polisi, mkuu wa jeshi la polisi Tanzania Afande Camillus Wambura Kwa kutekeleza maelekezo hayo akapeleka pia sasa kwenye kila kata askari mwenye renki ya mkaguzi, mwenye cheo cha mkaguzi kule kwenye jamii, ikiwa ni moja ya lengo kuu kusogeza huduma za jeshi la polisi karibu na wananchi.
Karibu zaidi.
Sawa. Lakini askari kata yule kushirikiana na jamii ya mahali. Ndio maana moja ya majukumu yake kwanza akifika anatakiwa aiskani jamii, yani aifahamu jamii yenyewe, ajue mila na tamaduni za mahali, ajue shughuli zao za uchumi, ajue ni zipi zinaibua changamoto za uhalifu, ajue na namna ya kutanzua, lakini maeneo yapi korofi, ajue. Hayo ni mambo anatakiwa ayaskani na ayafahamu. Na kisha ajue ndo anapokuwa sasa kwenye kamati za maendeleo ya kata aweze kushauri mbinu mbadala, aweze kuhamasisha vikundi vya ulinzi shirikishi, aweze kuhamasisha hata changamoto zingine ambazo unaweza kukuta za kimaendeleo, azione kwa jicho la tatu kwamba hizi zikiachwa zitazalisha uhalifu. Kwa mfano, unaona vijana wako tu mitaani tu, hawafanyi kazi yoyote wala nini, unamwambia afisa maendeleo, unaona kuna vijana wako, lakini kuna mikopo ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan inatoka, vijana wawezeshwe.
Okay.
Wasipowezeshwa wataiba hawa.
Haya.
Hiyo ni kubaini na kuzuia kabla changamoto za uhalifu hazijatokea. Unaona indication, viashiria, unachukua hatua za mapema.
Okay. Dokta, nafikiri mtazamaji ameelewa kwa uzuri kabisa polisi jamii ni inafanyaje kazi na ni vitu gani ambavyo huwa mnafuatilia, lakini pia
Ambapo Kimi naomba swali moja la mwisho. Ukitizama daktari, Dar es Salaam imekuwa na vitu vingi sana.
Naam.
Na bahati mbaya hapo katikati tumekumbwa na issue ya panyarodi ambao kimsingi wakikamatwa watu wanataja kabisa kwamba huyu ni mtoto wa Mama Feti, huyu ni mtoto wa Baba Rauli, huyu ni mtoto wa fulani.
Ndio.
Kama tuna polisi jamii, kwa nini tumeshindwa kudhibiti hilo mapema kabla ya wao kujiorganize na kufanya hivyo ambavyo wanafanya? Lakini kingine ambacho bado kimo ni kwamba watu tunazungumza huko mitaani, unasikia polisi sio ndugu yako bwana, sio rafiki yako kabisa, kwamba mna hiyo ya kuweza kumbelikia mtu haraka sana wakati mwingine na kutokuwa hivyo friendly katika majukumu yenu ya kila siku. Hizi zinaweza zikatosha kupima labda.
Kwanza labda nizungumze hapa tu kwanza.
Naam.
Yeah.
Nimezungumzia ubia katika swala zima la ulinzi na usalama. Kwa swala la udhibiti la panyarodi sio la askari polisi kata peke yake, ni la jamii.
Naam. Yeah.
Uhalifu uko kwenye jamii, unatokea kwenye jamii. Wanaofanya matukio ni watoto wetu wanaotokana na sisi wazazi.
Jamii.
Yeah.
Ndio maana unaona kuna mada ya malezi, tutaanzia hapo. Huyu mtoto wa nani? Kwa nini tunamuonea muhari wa kukemea?
Yeah.
Ina maana hatuzungumzi. Umenielewa? Juzi nilikuwa msikitini pale nikawa nimezungumza, nikasoma aya moja ambayo ilikuwa inazungumzia wajibu ile aya. Wakawa wanazungumzia, wanasema Surat Anfal ile inazungumza kutoa adhabu kwa watu, sio wale wanaofanya dhuluma tu, lakini hata wale wanaoacha kuwaonya wengine.
Okay.
Yaani wanaponyamaza bila kukemea, na wao wanastahili nini? Adhabu.
Adhabu pia.
Kwa hiyo huyu panyarodi anapofanya matukio, ina maana na jirani yupo, ana mama fulani, ana baba fulani, mtaa kuna watu wanaona kwanza makuzi yake wanayaona, wanachukua hatua gani kuhakikisha kwamba sisi sote tunakuwa hakuna matukio ya uhalifu kwenye hayo maeneo, na wanaofanya ni watoto wetu.
Na waliona.
Na ndio maana sisi jeshi la polisi tunaye miradi ya kiusalama. Tuligusa kidogo polisi kata, hatukwenda mbali, lakini tunao mradi ambao unaitwa Familia Yangu Haina Mhalifu.
Yeah.
Familia yangu haina mhalifu.
Familia yangu haina mhalifu.
Wewe je?
Haya. Turudi kwenye mada yetu ya mfumo sahihi wa malezi bora. Labda tuanzie hapo kwenye malezi bora.
Naam.
Ni yapi?
Malezi bora general, tukizungumzia malezi bora ni yale malezi ambayo mtoto au kijana anaandaliwa, ambayo yanamkuza mtu kuishi kwa kufuata taratibu, kanuni na mila na desturi. Ina maana mtu aishi kwa kuandaliwa ili atoshe kwenye jamii. Unapotosha kwenye jamii, hayo yanaweza kawa malezi bora, kwa sababu ni malezi ambayo yanakubalika na jamii husika.
Yeah.
Sawa? Na inawezekana malezi yakatofautiana kutokana na position mahali fulani na mahali fulani, kwa sababu kutokana na makuzi wanayoyatengeneza.
Okay.
Yeah.
Umeona, tumeona kuna jamii zingine wanaona kutembea na kisu wao wanaona ni malezi. Wanasema kwamba mtu bwana mwanaume ukitembea na kisu wewe ndio mwanaume.
Yeah.
Lakini sehemu nyingine wanaona hii sio. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba tunapozungumzia malezi tunazungumzia ni yale maadili Ni ule uratibu wa kumtengeneza mtu kuwa mtu bora, kuwa sahihi, ili aweze kutosha kwenye jamii. Na ndio maana unapomwandaa mtu tunasema lazima awe na malezi bora. Humwandai kijana au mtoto kwa ajili yako wewe mwenyewe peke yako.
Kwa ajili ya dunia pia.
Unamwandaa na jamii na watu wengine, yani aweze kuridhisha kwamba anafaa. Na ndio maana mtoto akienda tofauti wa kwako, watu, huyu mtoto wa nani? Mbona haeleweki? Mbona tabia zake sio? Mbona watu wa kwetu hawako hivyo?
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo unavomlea mtoto kwa kuzingatia maadili mema, kwa kuzingatia kanuni na taratibu, kwa kuzingatia mila na desturi za mahali, sawa, haya tunaweza kusema ni maadili mema.
Na swali kubwa ni kutosha.
Sasa yes.
Kimi, unatosha kwenye jamii yako?
Jamii yako
Kweli?
Rauli, unatosha kwenye jamii yako?
unatosha au umekuwa kero?
Sasa sawa, sasa kwa bahati mbaya kwenye jamii yetu watu ambao hawatoshi wamekuwa kero, inaonekana kama ndio watu ambao baadaye wanaingia kwenye upolisi na uaskari.
Naam.
Watu ambao wameandaliwa vizuri wanaonekana waenda kuwa watu kwenye benki na mambo mengine mengine. Alafu baadaye tena watu hawa ambao kwenye jamii hawakutosha wanakuja tena kurudi kutuambia sisi tutoshe, wakiwa tena wameshakuwa maaskari. Kati wao hawakutosha. Sio kama nimeeleweka, lakini jamii yetu inaamini kwamba maaskari wengi ni watu ambao walikuwa watukutu shuleni, wanakaa backbencher, walifeli kidogo na vitu kama hivyo. Sasa nataka tuitoe hii dhana ili jamii ipate uelewa mpana namna ambavyo inatakiwa tuende. Je, hiki ndicho ambacho hata polisi huko mnakutana nacho ama dhana ambayo imetengenezwa?
Kwanza nataka nifute hiyo kauli, kwa sababu askari hawa ni watoto wa watu, ni watoto ambao wako kwenye jamii, ni mtoto wangu, ni mtoto wako,
Yeah.
Tunaishi nao mtaani.
sawa.
Yeah.
Manake ukiona amevuka huku na maadili tofauti, manake wewe ulishindwa kumwandaa.
Okay.
Lakini binadamu pia ni peke yake, ana upekee. Na hii imekuwa ni changamoto wakati mwingine. Unaweza kukuta jeshi la polisi linalaumiwa kwa kuadhibiwa kwa ujumla wake kwa ajili ya kosa la mtu mmoja au watu wawili.
Au watu wawili fulani tu.
Kwa hiyo jamii lazima ibadilike kimtazamo, kuona kwamba huyu aliyofanya kosa hili ni mtu mmoja ambaye anawezekana katika makuzi yake labda kuna kitu kilipungua.
Yeah. Okay.
Lakini kwenye jeshi la polisi tunao mfumo wa namna wa kuwaboresha na kuwarekebisha. Nataka kuambia kama jeshi hili lingekuwa naongozwa na watu ambao hawajasoma, watu watukutu, usalama, amani na utulivu usingekuwepo kwenye nchi. Kwa sababu uhalifu ungekuwa mwingi, kila kitu kingefanyika kwa hovyo. Lakini unaona vitu vyote vimeratibiwa, viko makini. Na nataka nikudhihirishie kwamba jeshi la polisi lina watu wasomi.
Tuna daktari hapa leo.
Hao polisi kata unaowaona wote hawa, hao unaona wakaguzi wote ni degree holder.
Yeah.
Sijui umenielewa?
Yeah.
Lakini wapo wengine wanafanya kazi zingine ndogo ndogo, ni wasomi tu wazuri.
Kwa hiyo afande tunarejea.
Lakini wanao au hiyo dhana ilijengeka hivyo kwa sababu toka wakati wa mkoloni waliona kwamba mtu akiwa mtukutu anaenda. Ndio maana nasema tunataka tubadilike.
Okay.
Kumbuka, ndio maana nikakwambia lile gap lilitengenezwa kwa hofu tu, kwa sababu watu wanawahofia polisi, kwa sababu mkoloni alivyoretreat, alivyokuwa anaendesha jeshi, na watu wakaondoka na dhana, na jamii ikaondoka na dhana ile kuwatishia watoto, kutengeneza huo umbali.
Hadi leo
Lakini hali halisi, polisi ni rafiki, ni watu wema.
haiko hivyo.
Polisi wanauelewa mkubwa, wana analyze mambo, wanajua vitu. Leo hata sisi unaona tuko humo tunafanya kazi za kuihudumia jamii, kwa sababu hakuna maendeleo kama usalama haupo.
Yeah.
Kwa lazima usalama, lazima ukontrol watu wenye akili zao.
Kwa hiyo afande kwenye Naam. Kwa hiyo
Yeah.
Yeah.
afande kwenye vitu ambavyo vinatajwa kuhusiana na askari polisi, mambo ya rushwa na nini, tunarejea mule mule kwamba inawezekana pia askari polisi wako ambao hawatoshi kwenye jamii.
Katika taasisi zote, hata kwenye chombo chenu cha habari wapo watu wanatosha na wengine hawatoshi.
Wasio ambao hawatoshi.
Kwa hiyo tuseme hiyo ni hulka ya binadamu.
Yeah.
Sijui umenielewa?
Eneo lolote lile.
Yeah, ni kweli.
Ni hulka ya binadamu. Ukienda benki kuna watu wengine wapo hawatoshi.
Hawatoshi.
Muda wa kuhudumia mtu ameenda kula, amekaa masaa 8.
Umeelewa? Mtu anaenda kula. Na ndio maana nilikuwa nazungumzia kwenye uzalendo wa kutunza muda, kwamba watu wengi wa Tanzania wengi hawatumiki kwenye kazi zile kwa masaa yale yanayotosha.
Yeah. Hawatoshi.
Akifika asubuhi kaweka kwanza, anaweka mkoba, alafu anaenda kwa shoga yake, anazogoa, akimaliza akirudi anamhudumia mtu mmoja, anatoka,
Anarudi.
Anaondoka.
wanaenda chai, akirudi kipiga hesabu masaa 4 5 ndio amehudumia. Ile commitment hamna. Lakini hii ni kutokana na baadhi ya watu kuwa na maadili na maandalizi ya kujituma na commitment. Lakini wapo watu ambao wanachapa kazi sana kwa moyo na kwa bidii, mtu mpaka anatosha kwenye majukumu yake.
Wanatosha.
Na hao ndio wanaolifanya taifa linafika kwenye mazingira fulani ya kufanikiwa kwa sababu ya watu wachache ambao wanakomiti na kufanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo jeshi la polisi lina watu wa namna hiyo.
Wanaojituma kuhakikisha usalama upo, wanajali utu, wanathamini, kwa iko hivyo. Kwa hiyo niseme jamani, mapungufu ambayo yanaonekana kwa watu wachache ni kutokana na namna maandalizi, na aliyoandaa hawa polisi ni nani?
Malezi.
Ni mimi na wewe. Siku nyingine usituletee mtu ambaye umemshindwa nyumbani, kwa sababu chombo cha usalama kama jeshi la polisi kinataka watu waadilifu. Na ndio maana sasa hivi unaona kauli mbiu yetu ya jeshi, nidhamu, haki, weledi na uadilifu ndio msingi wa mafanikio yetu.
Sasa hivi kutokana na ubizi wa maisha, wazazi wengi wamekuwa wakiwaachia malezi wadada wa kazi. Yaani sisi tunarudi jioni, tumechoka, hatuna muda wa kukaa na watoto, hatuelewi chochote ambacho kinaendelea kwenye maisha yao. Hii unaona inakuja kutuletea madhara gani?
Wadada wa kazi wanatosha?
Kwanza yani hapo kuna changamoto kubwa sana. Unapokuwa kwenye familia, ukizaa mtoto, ukimleta duniani, ujue unalo jukumu la kumtengeneza.
Okay.
Na we mzazi ndo role model. Baba na mama ndo wenye vision na maono, wanataka mtoto wa namna gani.
Okay.
Kabisa.
Sasa ukimleta mtu ambaye labda aidha ameshindwa, labda hajafanya vizuri shule, hakuweza kuendelea, yuko kijijini, tena wengine wanaagiza dada wa kazi, niletee na mimi mmoja. Umenielewa? Hata hajui culture na mazingira.
Yeah.
Kwa hiyo unatengeneza bomu. Na ndio maana sasa hivi unaweza kukuta vijana wengi hawaelewi, kwa sababu wamelelewa na watu ambao hawawezi kuweka input na maarifa ya kumfanya awe kijana mwenye maadili kwenye jamii,
Yeah.
Aha.
kwa ajili ya kuwatumia watu ambao hawajaandaliwa.
Tunakutana na mvurugiko fulani hivi.
Ni mara chache sana matumizi ya dada wa kazi hatuwezi kuchallenge kulingana na mazingira ya sasa, kwa sababu watu wako busy kwenye utafutaji, lazima wapate wasaidizi.
Yeah.
Oh.
Lakini lazima mzazi, wewe mwenye maono na mtoto wako, mwenye vision, unataka mtoto aina gani? Unataka mtoto ambaye anaweza kukusaidia na kukusapoti. Lazima uwe na muda wa kuzungumza naye, muda wa kutia maarifa, muda wa kumfundisha kazi afanye. Na ndio maana nimesema sasa hivi unaweza kukuta mtu mpaka akamaliza mpaka chuo kikuu mpaka wapi, hawezi kujitegemea, hawezi kujua afanye nini, amemaliza eti yuko nyumbani, wewe vipi?
Kabisa.
Kazi ya bwana mimi sielewi kazi.
Hamna bwana.
Kazi hamna vipi? Na wale wengine ambao ndio wamekuwa hao unaosema panyarodi, wakiingia wewe una kazi gani? Eti mimi kazi yangu oya oya. Oya oya ndio kazi gani? Kazi ambayo haina mwelekeo.
Na kwani unahitaji na oya oya pia.
Inaiwaka.
Unasikia oya oya, eti kazi yangu oya oya. Yaani ina maana Simba au Yanga wakienda kwenye mechi wakirudi, ye kapola kapata chochote oya oya.
Oya oya.
Yaani kazi ambazo hazina mwelekeo.
Yeah.
Naam.
Lakini tuwafundishe vijana wetu kufanya kazi. Lazima mtoto ajengwe kwa maadili na ajengwe na kazi. Mahali pengine nilichallenge kwamba tuache kuwazoesha watoto kuwapa hela toka nasari, anapewa hela ya miogo. La kwanza hela ya miogo 1000 inapanda 2000 hivyo hivyo hivyo. Lakini umfundishi muundombinu wa namna ya kupata ile fedha. Umenielewa?
Yeah.
Unachochea na kutengeneza tamaa ya kupata pesa ndani ya mtoto, na anapokuwa, kwa sababu hujamuandaa katika muundombinu wa utafutaji, manake anaingia kwenye uharibifu.
Kabisa.
Umeelewa?
Naam.
Nilikuwa nasema wakati mwingine tuwafundishe watoto kazi zetu. Kuna mahali pamoja kule Tabora nakumbuka niliongea na mzee mmoja, kuta mzee anauza asali kwenye meza. Tulifundisha tukahubiri mambo ya polisi jamii. Akaniambia sasa sisi tunashukuru, lakini watoto wamemaliza form 4 sasa mpaka wanaingia kwenye uhalifu, kazi zenyewe ajira hamna. Nikamwambia mzee, mtoto wako kamaliza form 4? Ndio. Mpaka alipofikia form 4 umemlea kwa biashara gani? Sasa hii nauza asali. Unaonaje kama alivyomaliza asali na nani form 4 na wewe ukamwekea meza kama hiyo?
Yeah, kana anapiga asali yake pale
Kwa sababu kama imemkuza yeye atafanya kwa maarifa zaidi,
Yeah.
Yeah, si amesoma?
pengine atafanya marketing zaidi na nini,
kwa sababu ya
Nzuri.
mkakua kaipata.
elimu ambayo kaipata.
Kwa hiyo tunashindwa kuwaandaa watoto wetu kwenye majukumu tunayofanya. Pengine tunaona mimi bwana mimi nadunduliza tu, yeye hii haimfai. Matokeo yake unamwacha anakaa, anakuwa hana ujuzi wowote, hawezi kuchangia pato la taifa kwa kufanya kazi. Tunaandaa taifa ambalo haliwezi kujitegemea.
Labda wakati mwingine mtaala wetu wa kielimu labda huoni kama maybe unachangia kwamba labda tunaishi kwenye mitaala ambayo iko ya kikoloni sana, yani haimjengi mtu kuwa huru kujitegemea aidha kibiashara ama kujiajiri yeye mwenyewe baada ya kumaliza masomo yake ya kawaida.
Naam.
Mtaala wa elimu huoni kama ni tatizo pia?
Lakini tukizungumzia mtaala wa kielimu, ina maana sasa hizo ni issue za kitaalamu na mipango ya kisera ambayo pia inatakiwa iweze kuangaliwa.
Yeah.
Kama haya tunayojadili pia, kama kuna maboresho yanatakiwa, kwa sababu nakumbuka mifumo ya zamani wenyewe mnaweza mkaona, kwa wale waliosoma zamani, unaweza kukuta shule Vijana wanapita kwenye mambo yote. Kuna sehemu za kilimo wanafanya, kwenye stadi za kazi wanafanya, kuna shule zingine walikuwa hata mambo ya ulandaji mbao, mnakuta vitu vyote viko kwenye shule.
Stadi za kazi.
Na wakati ule ilikuwa mtu tu anamaliza darasa la saba tu. Akimaliza darasa la saba unaona mtu anajitegemea, anafanya kazi, anajenga nyumba, anaoa. Na wengine ndio maana Mwalimu Nyerere aliwachukua akawatrain ambao wako bright, wakasema watakuwa walimu wa upe. Lakini ndio wamewaandaa maprofesa, madaktari wametokea, lakini walitokana kule. Kwa hiyo tunaona namna gani pia elimu ilivyokuwa ina nguvu, ambapo mtu alivyokuwa anajengwa na kuweza kusimama kujitegemea. Kwa hiyo nafikiri watu wa sera ambao wanasikiliza sasa kuhusu masuala ya elimu, basi ni vizuri kuangalia ni wapi ambapo tunaweza tukaweka mkazo ili tukaweza kuwatoa vijana wetu ambao wanaweza kujitegemea.
Tukaboresha.
Yani elimu iongeze thamani ya yeye kufanya yale anayeyajua ili kusonga mbele zaidi.
The Bantu, The Bantu.